Asifiwe. Ya, ni kupongeze mwigizaji uliyekuwa mwigizaji Irene kwa hatua ya wokovu ama ya kutaka kumrudia Kristo na kuweza kuacha mambo ambayo pengine umeona ya kwamba ni kama yana tija, kwa sababu katika uigizaji kuna vitu vingi sana, kuna vitu vingi ambavyo mnavifanya kule, kuna namna nyingi za kuziniana, lakini pia na kutomasana tomasana. Ya, ni kupongeza kwa maamuzi yako Irene, lakini jambo moja ambalo niliseme tu ya kwamba ukitaka ufurahie maamuzi uliyochukua ya kuamua kuacha filamu na kujaribu kutaka kuja kwa Kristo Yesu, jitoe mzima mzima kwa Mungu kabisa. Fuatilia namna nyingi za maana lisi ya wokovu ilitaka nini. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo alivyookoka alikuwa ni mmoja mtu ambaye alikuwa akiwa wanafunzi sana. Alikuwa akiwa wanafunzi kwa kipande kikubwa. Alikuwa akiwa wanafunzi akisikia tu ya kwamba mtu anahubiri kwa anamkamata anachinja. Lakini baada ya kuokoka Paulo, siku moja tu, siku mbili tatu, hakuna jamii ambayo kujua wokovu wa Paulo, kwa sababu baada ya hapo alianza kuhubiri kwenye miji ambayo alikuwa akifanya uhalifu. Yaani alifidishia, akajaribu walau kureplace yale madhara aliyofanya ama ule utumishi alitumia kwa shetani, na mwisho wa siku kwa muda mchache tu, mmoja mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana kupita wote. Sasa mimi niendelee kuambia, nikupongeze kwa hatua uliyochukua ya kumrudia Yesu na kujaribu kuachana vitu vingine hivyo ambavyo mwisho wa siku vina majuto ya milele. Lakini Mungu ukitaka umfurahie, jaribu kujitoa mzima mzima, ujaribu kujitoa mzima mzima, hapo ndipo utafurahia maamuzi yako. Lakini kama utakapojitoa na ukawa kama mtumishi wa sasa hivi ambapo jinsi walivyo, bado utazidi kuangalia kwamba ni kama maamuzi uliochukua hana msaada wote ule. Lakini pia jambo jingine ambalo nikushauri ya kwamba kwa uamuzi uliochukua haikutakiwa kwa sasa hivi uwe mchungaji. Ulitakiwa kwa mtu aliye sahihi, mtu wa Mungu kabisa, kwa sababu mwisho yote ya kwamba mchungaji kama mchungaji ni mmoja mtu ambaye atafundisha maisha ambayo yeye mwenyewe atakuwa yameshaanza kumbadilisha. Uwezo ukalea wanafunzi na watoto ikiwa wewe mwenyewe mhusika, kiongozi, hujabadilika sana, hujabadilika kiwango cha kwamba hata kama unawaleza watumishi washirika wako unakuwa unaambia kwamba nifuateni mimi kama mimi ambavyo nimejaribu kubadilika. Sasa kwa maamuzi uliochukua, takiwa ukae kwanza kwa mtu ambaye ni kiongozi, kwa mtu ambaye anajua neno, kwa mtu ambaye anaishi maisha ya haki, kwa mtu ambaye anajua uhalisia wa wokovu na anaishi maisha ya wokovu. Huyo ndiye akutiliti, na mwisho wa siku huko mbele sasa ndo kafungua huduma yako. Sasa huo ni ushauri wangu tu ya kwamba utakapotaka ubadilike, chukua maamuzi hayo. Kwanza kukaa chini ya mchungaji, kwanza ya kukaa chini ya kiongozi akufundishe kabisa, atoe upagani ndani yako, na baada ya hapo uweze kuchukua maamuzi hayo. Sasa mimi nikupongeze sana kwa maamuzi uliyochukua, lakini Mungu ana utaratibu. Alikadhalika kama uko kwa shetani kunakuwa na utaratibu fulani ya kwamba ukiufuata na kuishi ndipo ambapo utafika stage fulani, pengine kufanikia jambo lako pia muhimu. Pia hata kwa Mungu huku pana utaratibu wake ambao utakapoishi huo maamuzi uliyochukua daima hautakuja uyajutie. Sasa mimi nikueleze haya nikiwa na maana ya kwamba nimefurahi sana sana sana, kwa sababu ni heri uigize kwa kutenda mema kuliko uigize kwa kufanya mabaya. Kwa hiyo mimi nikupongeza ili ni wewe kwa hayo uliyochukua, lakini zaidi sana jaribu kutafuta mtu ambaye atajaribu kufunda kwa muda mrefu katika neno la Mungu na katika wokovu. Utakapoyaishi hayo yote, ndiyo ambayo atafunua picha yako. Lakini ukitaka ufurahie wokovu zaidi, ukitaka ufurahie wokovu zaidi, ukitaka ufurahie wokovu zaidi, jaribu kujitoa mzima mzima, ama ujitoe full, yani ujitoe kabisa vyote, ujitoe, na mwisho wa siku utafute kiongozi ambaye atakutreat, ambaye katika huyo maamuzi ambayo utachukua hautakuja ujutie. Nikusomee kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7, bali za Paulo aliyekuwa naye muuaji. Anasema, lakini mambo yale yalikuwa faida kwangu, naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, nikiyahesabu kuwa kama mavi, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena Tena nimeonekana katika yeye nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wake wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika, ila nimekwisha kushika ku, nimekwisha kuwa mkamilifu. La bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili ya Kristo nimeshika na Kristo Yesu. Anasema kwamba nalihesabu mambo yote kuwa hasara, nikayahesabu kuwa kama mavi. Lakini kwani Paulo alifika mpaka hatua ama stage ya kuona kwamba cheo cha ujemedari kilikuwa ni cha muhimu, lakini pia kukamata na ile amri aliyokuwa amepewa na uandishi na watu wa mataifa na watu ambao walikuwa ni wakuu, akaona ya kwamba vitu ni hasara. Paulo alijitoa mzima mzima, na baada ya wokovu kuingia ndani ya maisha yake, ndipo ambapo alianza kuona hata ile kazi ya kuwa wanafunzi wa Yesu, lakini pia na ile kazi aliyokuwa nayo ya ujemedari mkuu alianza kuiona kwamba ni hasara. Sasa mimi nikupongeze sana hii, lakini kutaka ufurahie wokovu na maamuzi uliyochukua kuacha filamu, jaribu kujitoa mzima mzima na ukae kwa mtu ambaye atakuwa ni kiongozi kwelikweli wa neno la Mungu, ambaye atakuongoza na hatimaye wokovu utapita filamu ulizokuwa ukizielezea, ulizokuwa zikiingizia. Lakini kama utajitoa nusu nusu, utakuja ujutie maamuzi yako, na mwisho wa siku utakumbuka ya kwamba ni kwa nini niweze kuacha filamu. Yangu ni hayo. Amen.